Kwani mbona mnanifanyia hivyo eh?
Sasa kuna kitu kibaya ambacho tumekufanyia? Hii mimi mbona ni normal tu. Tena umeweza kufanya vizuri, umetumudu wote. Tunafurahi sana kwa huduma uliotupa. Yaani umenipa huduma mimi na umempa na mwenzangu. Na hiyo ndo kawaida yetu sisi watu watatu. Japo mmoja hapa hayupo na tulimtiming kwa sababu wewe ndo mtu wake. Najua hata ukienda kumwambia haitakuwa complain kwa sababu najua utaratibu wetu.
Kwa hiyo mlichonifanyia mmeona mmenifanyia vizuri.
Shemeji bwana.
Of course ni kizuri tena ni normal.
Kwa hiyo nitembee na Ben, nitembee na nyinyi kweli mlivyonifanyia.
Mbona normal?
Alafu mbona shemeji, mbona hivi vitu unavifanya kama vigeni kwetu? Eh?
Kwani umeumia sehemu gani?
Hem kwa nomo kwanza. Eh? Shemeji. Unajua sisi tuna kauli mbiu yetu tunasema kwamba kizuri kula na ndugu zako.
Yeah.
Yaani nataka chakula Beni kizuri na mimi lazima nile.
Labda kwa kukuambia Makalani, kwa kumwambia tu.
Na ndugu yangu naye ale. Hivyo shemeji, kwanza unajua utamu ambao tumepata leo?
Mke wangu wa kwanza, sawa, Beni amepita naye na huyu Makalani kapita naye.
Sisi tunapenda raha tupate wote. Unasema kizuri kula na ndugu zako. Beni sisi ndugu yetu. Kwa vitu vyote vizuri anavyopata Beni, na sisi huwa tunapata.
Lazima na sisi tuvipate.
Wala usio na wasiwasi shemeji. Ni jambo la kawaida tu.
Labda tu tena ongezea Makalani hapa. Hata kutaka kwenda kumwambia Beni haitakuwa complain kwa sababu anajua utaratibu wetu. Yaani mwanamke nitakuwa naye mimi, ni lazima Beni apite naye, ni lazima Makalani apite naye.
Ndio, na ndio sheria yetu. Na mimi lazima
Tena kizuri labda kwa kukuboresha.
yaani inaitwa kula tule.
Kaongeza ubunifu. Umefanya vitu vizuri sana.
Shemeji. Basi changamka kidogo shemeji na wewe.
Usijisikie vibaya. Sasa unalia nini? Eh? Ongeza ujuzi eh? Tutakuhitaji next time. Kuna muda na wakati inabidi tuambie ukweli hapa.
Ila ndugu yako. Unajua bwana Beni kwa hiyo mtoto anaenjoy.
Ukiacha tu kuenjoy kitu ambacho mimi kidogo nimestajabu niweza kutumudu kwa wakati mmoja. Wote tunawaletaga huku lazima kwanza apige makelele. Lakini kama yani kawaida.
Na ndio maana Beni hakutaka sisi tule.
Naamini hawa ni watu wanaotokea, ni watu tuachane na hilo. Ila kikubwa Beni inabidi taarifa ipate.
Aiyo nenda kumwambia.
Ubaya ubwela.
Ubwela. Mla uliwa.
Kwa sababu alikuwa shaanza kuingia. Unajua Beni sasa hivi simuelewi, anakuja sana mtaani pale kwa mdogo wangu.
Ndio.
Sasa nadhani anataka kuni overtake.
Na sheria ipo vile vile.
Sasa
Beni kila mdogo wako na mimi nakula.
na ndio maana sitaki itokee hiyo. Na sitokubali.
Sasa sikiliza.
Bora mnile mimi kuliko mnile mimi kwa sababu ndo
Nilikuwa na point yote na mpenzi wangu hapa pale chambamba chambamba pale kinajisumbua sumbua kile kizuri kizuri kile.
ya.
Sasa kile nataka kiingia mkenge. Hivyo jana kimenipigia simu, nataka shilingi 2000, nikamwambia 2000 nakutumia ya vocha.
Si yule white white.
Yeye akashinda katuonana. Basi ina shida nitumie vocha 5000 na kesho. Kwa hiyo sasa hivi hapa naenda kuonana naye. Hivyo muda si mrefu tukapiga after party. Ndugu yangu mwaka huu mpaka mtaa wote tumalize.
Naamini karanga, tende, nazi zinahitajika.
Hii
Franki, pesa zangu ziko wapi? Hela nimeweka pale mezani tena kweupe, lakini sizioni.
pesa gani tena?
Kuna hela niliweka pale mezani na ni zatu za mchezo na wenyewe nazifuata leo, wewe umechukua.
Pesa nimechukua umeniona?
Hivi unauliza swali gani leo mndani tuko wawili, pesa zangu hazipo na wenyewe leo wanazifuata na hapa nini?
Sasa pesa zako uizione, unaniambia nimechukua mimi, wewe una ushahidi gani nimechukua pesa zako?
Wewe ndio umechukua na ukuta umechukua umeenda kujifanya machinoko kilabuni kwenda kufurahisha jamii, alafu mimi mke wako hapa nije nidhalilishwe kwa hela za watu, si ndio maana yake?
Pesa gani mama yangu? Mbona unanichanganya sasa asubuhi? Pesa gani? Eh?
Nataka pesa za watu.
Mbona nipiga kelele sasa asubuhi? Tatizo nini kwani?
Wewe hela umechukua na zile hela wenyewe wanazifuata leo.
Wewe pesa nimechukua umeniona? Mbona unataka kuinjezea watu sasa asubuhi bwana? Mbona unataka kunichanganya eh?
Wewe kwa nini uchukue zile hela? Kwa nini kila nikiweka hela lazima uzibebe? Sasa hizi ni za watu, mimi napata wapi?
Kumbe wewe kichaa eh? Hivyo unavyonitizama mimi naweza nikachukua hela zako?
Hey. Wewe kumbe unajikuta chizi eh? Nitaenda kuchukua vilago vyako kule mimi nikaviuza nipate kulipa ile deni. Sasa ni hivi, wewe unajitia mwizi eh? Unataka mimi mke wako nikandamizwe kwa hizo pesa, si ndio?
Hapo sikia. Habari za kunionyesha kidole mimi sipendi.
Ujue.
Ushakuona hamu au nikupe talaka wewe? Au unataka nikupe talaka?
Eti unipe talaka. Uende ukaibe, ukanywe pombe, ukafurahisha huko umati na kuonga ukaonge, afu uje unipe talaka kisa wizi.
Wewe usinijazie watu saizi bwana, usinichanganye. Hebu tembea bwana. Kama umeamua kunizalisha nizalishe. Mimi sipendi bwana habari kama hizo. Kila siku lawama tu, hela sijui nini. Mimi bwana, mimi usinichanganye bwana. Hebu nenda zako bwana.
Mwizi mkubwa wewe.
Wewe mpumbavu nini wewe?
Mimi hela nimechukua. Wewe vipi wewe? Hela unaziweka mwenyewe kiasi sawa mimi sichukue. Hebu kwenda.
Niambie mwana.
Safi kwema.
Vipi
Mzima.
Mbona simu yako rafiki yangu hai hai nimetoka kule vipi bwana?
Yaani wewe acha tu. Kitendo ulichonifanyia marafiki zako juzi kwa kweli sijakipenda.
Hapana. Nini shida?
Si nimekutana yule nani yule rafiki yako Makalani sijui na Beka. Wakana ndio.
Ah, Beka huyu. Vipi?
Wakaniambia twende huku. Mimi nikauliza tunaenda wapi? Tuondoke huku shemeji, wala usijali wala nini. Haya. Mimi nikaenda huko. Sio kanipeleka kwenye jumba bovu.
Sawa.
Wakaniingilia wote wawili. Yaani kwa kweli sijakipenda, nimeumia.
Sasa hapo kuna kitu gani cha ajabu mwana?
Kwa hiyo ndio umewatuma, si ndio hivyo?
Hamna, tu kweli ulipo na kawaida tu. Usijali.
Kwa hiyo nimejisikia raha mimi kitendo nilichofanyiwa.
Sasa wewe wale si mashemeji zako wale.
Unajua nimeumia jinsi gani?
Usijali.
So usijali, unachukulia kawaida. Yaani mimi nimeumia.
Usijali mwana. Hii ni kawaida. Kwa sababu wale yaani wale kama mimi kama wao. So usione.
Kwa hiyo ndio umewatuma waje kunifanyia kitendo kibaya, si ndio hivyo?
Hamna.
Ila
Sasa unajua mwenyewe ninavyokupenda. Wewe unajua kabisa mimi kwako sipindui.
kosa ambao ninapokuambia swala, yani ustuki wala nini, yani unaona unachukulia kawaida, si ndio hivyo?
Hapo hakuna kitu cha kustuka bwana. Wale wanangu sasa wakapoe wapi kama sio kwa shemeji yao?
Mimi sijapenda.
Wakabaki kuko. Usijali. Nakupenda sana. Sawa. Nakupenda. That's
Na
Abe kaka.
mnaomba maji ya kunywa
Sawa. Kaka.
hapo.
Kikombe hamna afu maji sijachota.
Basi maji hujachota?
Ndio.
Basi poa, njoo kae hapa. Na mazungumzo na wewe.
Sawa. Sawa. Shikamoo kaka.
Maba. Kwani hichi hujakipasha hichi?
Ndio.
Nilikwambia jana usiku upashe hujaupasha. Unaona kama ulikuwa unaanza kuchacha. Sasa ungesema mdogo wangu. Sasa sikia nikwambie, sawa? Sijawahi kuongea na wewe katika hizi habari hata mara moja. Kwa sababu nakuheshimu mdogo wangu, nakupenda mdogo wangu, na sitaki mambo yote mabaya yakukute. Naomba unisikize kwa makini sana. Kwa sababu inabidi sasa niseme. Kutokana kuna muda na wakati naona kuna vitu vitaenda tofauti. Hakuna mtu yote anakupambania katika maisha zaidi yako mimi kaka yako. Sijui unanielewa? Na unaona kabisa maisha yangu yalivyokuwa kijungujiko, sielewi yani. Ninapopambana chochote unachopata unakuja unakula unasoma, sasa hivi maisha yanaenda. Yaani katika huu mji wewe mimi ndo ndugu yako. 19 hao walikuwa kijijini, lakini mimi hapa mjini wewe mimi ndo ndugu yako. Kuna hakikisha kila jambo lolote bado unahitaji kukutokea, basi lazima nipambane nalo. Naomba nikwambie kitu kimoja. Umeona marafiki zangu wa Beni na Makalani?
Ndio.
Sihitaji hata chembe au robo ya ukaribu kati yako wewe na Beni, kati yako wewe na Makalani. Wanaweza wakaja hapa, kuna muda wana tabia ya kuja mimi nikiwa sipo. Jibu lako nahitaji kuambia bwana huyu mtu hayupo. Basi funga mlango, kaa ndani. Sihitaji yani sihitaji niseme ukaribu, maana sihitaji ukaribu aina yoyote. Kwa sababu najua tabia zao, najua maisha yao, najua changamoto ambazo tunazopitia kwa sababu ni marafiki zangu. Tunaishi kama ndugu. Nadhani unaona kabisa ukaribu wetu. Kwa hiyo ni lazima kwanza nikuwekee wigo, kwa sababu unaona kabisa kakako maisha anayopitia. Kwa ili nikunusuru mdogo wangu, kuharibika kwangu mimi na usiharibike. Maisha ninayopitia mimi usipitie. Na nakupenda sana. Nahitaji ufike mbali. Nadhani umenielewa.
Ndio.
Nadhani umenielewa. Hapa mjini mimi ndo ndugu yako. Mimi nasimama kama mama na mimi nasimama kama baba. Na mimi nasimama kama kaka. Japo tuna wazazi ambao wapo kijijini, lakini katika mji huu mimi ndo kila kitu kwako. Na ndio maana nahakikisha napambana kila wakati, kila muda, kila nafasi ninayopata. Kwa sitaki ukaribu wa aina yoyote. Kwa sababu unaona kabisa changamoto mimi ninazopitia kaka yako. Nimekuwa mtu wa kijungujiko, nimekuwa mtu wa riziki zangu zinakuwa ngumu kiasi kwamba natamani hata natamani kuona kama mdogo wangu Siku moja na wewe umeadvance familia za watu tuna proud kuwa na mdogo kama wewe. Ndio maana sihitaji hata uharibikiwe. Kuna watu wanatucheka sasa hivi. Napita kuna watu wanacheka tu. Naishi chumba kimoja na mdogo wako tena wa kike. Kwa kuna vitu vingi vinazungumzika mimi.
Kaka usilie.
Lakini nasema kwa sababu mimi ni mwanaume, mimi nimekuwa jalala. Kila takataka tatupiwa na siku zote nakukataza kukomba mboga nataka ushibe. Lakini sipendi na sitokuja kukuelewa nikiona uko karibu na Beni, ukiona uko karibu na Makalani. Na wao pia nitawaambia urafiki wetu uwe tu nyumbani, uwe tu mtaani. Kwa sababu najua athari kubwa itakuja kutokea. Niahidi kama utakuja kuniangusha.
Nakuahidi.
Okay, it's fine. Kwa sababu sijawahi kuongea na wewe mambo haya hata mara moja, nadhani utanielewa. Ila nikija kuona hata nusu ya ukaribu wewe na Makalani au na Beni, naamini nitakuja kufanya kitu kibaya sana. Sijui umeelewa?
Sawa kaka. Nikulipia maji?
No, tenda tu kuchukua juu hapo. Ila hakikisha baadaye unachota maji sasa.
Sawa.
Sawa. Shika hiyo. Naomba zingatia na nilivyokuambia. Na mdogo wangu nakupenda. Anayekukataza kukomba mboga nataka ushibe. Oh, sasa oh.
Halo baby. Ndo niko hapa natoka. Nakuja sasa hivi. Ah, sawa.
Dada vipi?
Sawa.
Unaenda wapi?
Natoka mara moja.
Ah, kwema lakini.
Kwema.
Unaenda mpaka wapi?
Asichelewi, naenda tu hapo kati.
Ah, hapo kati. Sawa sasa. Nataka uniletee mvuje. Mvuje na mvuti mvuti, nenda duka la dawa za asili pale. Ukifika ambie bwana nataka mvuje na mvuti mvuti, maana kuna mteja atakuja hapa. Inabidi tumtengenezee ndere, anasema mama yake anamsumbua.
Ah, sawa.
Eh, dada. Au ndo unaenda kwa yule jamaa aliyosimama pale?
Hamna, yule rafiki yangu tu.
Rafiki yako?
Eh.
Kuna usalama kweli?
Ndio.
Hebu tuende kwanza hapo tuelewane vizuri.
Aya.
Maana haiwezekani marafiki wa kiume hawa. Huyu ndo rafiki yako eh?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kuna usalama dadangu hapa?
Ndio.
Sijaelewa urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Ah, upo rafiki.
Hamna.
Kwa hiyo unataka kumuoa, unataka kumchezea?
Mimi unamuoa kabisa.
Unamuoa.
Ndio.
Mbona unanitia wasiwasi?
Kwa nini tena?
Ah, vipuli hivyo kaka. Vipuli.
Hamna, si unajua watoto wa mjini, unajua bling bling kama hivi kawaida.
Watu wa mjini? Ah, unanitia wasiwasi bwana. Eh.
Hamna ndugu yangu, hamna.
Sema angalia ndugu yangu.
Yeah.
Lisije likampata lolote. Kitakacho kutokea tusilaumiane shehe.
Haina shida ndugu yangu, wala usijali kuhusu hiyo kabisa.
Kweli eh?
Mimi ninaingiza ndani kabisa.
Kweli wewe muuaji?
Kabisa.
Yaani likimtokea lolote, kitakacho kutokea usinitafutini.
Ndio. Usijali kakaangu. Yaani kuwa na amani ndugu yangu kabisa kabisa.
Niwe na amani. Kweli?
Mimi naoa huyu kabisa.
Unaoa?
Nafungia ndani. Kwanza nakula mchele fresh.
Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Masuala ya kuishaisha nje huko mimi sipendi bwana.
Haina shida.
Sio Islamu ila hii vipuli uvue hivi.
Haina shida ndugu yangu. Haina shida. Mimi nitaka pale mimi suni tu hapa.
Sawa? Kwa sababu dada anavaa vipuli na wewe vipuli.
Na unajua tena watoto wa mjini, watoto wa mjini, au sio?
Mwanamke nani atakuwa? Watu wa mjini? Ah, usio mtoto wa mjini bwana. Au nyewe ndio wale wanaume da. Acha ujinga dada.
Hamna ndugu yangu.
Aya.
Sasa wewe usahau ile dawa nilokutuma eh.
Sawa.
Eh, usisahau. Na uchelewe kurudi.
Sawa.
Shemeji, najua una kipindi kigumu sana ambacho unachopitia. Changamoto zako ni changamoto zangu pia, kwa sababu aliyelala kitandani ni rafiki yangu, pia ni zaidi ya rafiki, ni ndugu kwangu, kwa sababu tumepitia kipindi kigumu mimi na yeye. Na kuahidi shemeji, nitapambana kwa hali na mali kumsaidia rafiki yangu, na wewe pia kwa upande wako naomba usichoke, hangaika kila mahali. Unaposhindwa mimi nipigie simu muda wowote, saa yoyote. Ila tunajua tunahangaika, lakini usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mtoaji. Pumzi zote tunazovuta yeye ndo anayetoa.
Nakusihi shemeji yangu, punguza mawazo. Ni kipindi tu cha kidogo, kitaisha. Sawa shemeji yangu?
Najua shemeji, ni kweli kabisa unachosema, kumwomba Mungu.
Sawa, usilalamike sana tena, nakuomba usilalamike, kwa sababu ile ni kama ibada ambayo tunaifanya msikitini na kanisani. Atarudi katika hali yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa?
Haya tena bwana wewe wapi na hizo pombe? Hapo kwenyewe kwanza umeshalewa.
Sasa gari inaondoka.
Haya wapi tena jamani?
Na wewe nini tena? Nini?
Yaani mwanaume una adabu niachie bwana.
Hebu niache.
Unanitesa wewe.
Wewe tatizo nini mama mtu eh?
Haya, twende ndani.
Ah, mimi siendi niache.
Bwana hebu twende ndani. Yaani mbona unanipa shida?
Siendi kokote niache.
Kwani korona hii imekuwa mtihani? Hebu twende ndani bwana, kutiana aibu tu, majirani wote wanajua sasa hivi uma.
Ushaanza, hebu niache.
Naolewa na mlevi cha pombe.
Nisikize kwani tatizo nini jamani, mbona unaonea mama yangu eh?
Mungu wangu.
Tatizo nini kwani?
Naomba twende ndani kwanza.
Twende ndani kufanya nini saa hizi wana? Hebu kafua.
Wewe, hebu twende.
Jamani.